Ni kweli yalifanyika makubaliano pande mbili, nasi tukaamini Yanga ni watu wazuri, watu wema, ni ndugu zetu. Wanasema michezo ni furaha. Kwa hiyo tulililizi, tulimruhusu Abdultwalib Mshery kwenda Yanga kwa makubaliano kwamba wao watatekeleza baadaye matakwa yetu ambayo tumekubaliana na Yanga. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, bado uongozi wa Yanga haujatekeleza yale makubaliano ambayo tumefikia. Wakati sisi tulikubali kumruhusu Abdultwalib kuririzi kumruhusu kwenda Yanga kwa makubaliano kwamba wao wangetekeleza kwa makubaliano ya muda mchache, lakini toka Januari mpaka sasa wala hatujaona, na hii inatupa shaka sana Mtibwa, inatupa shaka uongozi kwamba jambo letu sisi tulikubali kuruhusu na wao walikuwa na mhitaji Abdultwalib kwa uharaka sana, baada ya yule kipa wa kwanza kwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa timu yake kule nje ya Tanzania. Tulijua walikuwa na shida sana kumpata Abdultwalib, tukasema hawa Watanzania wenzetu.
Yanga nini kinakwamisha pengine kutekeleza hayo makubaliano ambayo mlikubaliana? Kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano ilipaswa Januari 30 Yanga wawe wameshawapatia pesa ya uhamisho wa Abutwalib Mshery. Pengine sasa wao wamejibu vipi mpaka hivi sasa Yanga?
Nadhani tumekuwa kidogo shida mawasiliano kati yetu na Yanga, tofauti na vile ambavyo tulikubaliana awali. Sasa klabu kubwa hii kujibishana kwenye vyombo kama hivi si vizuri sana, lakini si tunaomba tu kwa vile ambavyo makubaliano yalivyofikiwa, basi watekeleze ili mambo yawe sawa sawa, sisi roho zetu ziwe sawa na wao waendelee kumtumia Abdultwalib Mshery. Lakini tunaonekana sisi ndio tunapata shida sasa, tuna haha kuwatafuta wao baada ya wao kututafuta sisi, kututimizia kile ambacho kilitakiwa.
Kwa hiyo Yanga wamemaliza shida yao, ndio maana wanaona kama nyinyi si kitu.
Maana tunafikia mahala unachoka, na sisi tunafika mahala maana kama tunabembeleza, wakati wao sisi tuliwaruhusu kwa roho nyepesi sana, nenda Abdultwalib kafanye kazi kule, sisi baraka zote tunakupa, kwa makubaliano kwamba Yanga wangetimiza yale ambayo tumekubaliana na Yanga, lakini mpaka leo ninavyozungumza imekuwa kidogo tofauti.
Hatua gani sasa zinafuata baada ya Yanga kuwapiga piga chenga? Mtatua TFF ama mtatua Siputanza? Pengine Kifaru, bainisha hili.
Sisi tunaendelea kuwasubiri, lakini si jambo zuri sana kwetu kama wana michezo, tunategemeana. Nadhani tu hili limefika kwaona watatekeleza haraka, nadhani watatekeleza. Tutakuwa pole kuona namna hatua ambayo wataichukua. Babu tulishamaliza na kutoa baraka kwa Abdultwalib Mshery kwenda Yanga, lakini matakwa ya Yanga mpaka sasa kwa kile ambacho tulikubaliana na klabu kubwa hii. Sasa sisi tuna mshangao kidogo, wenzetu hawa tunachowaomba tu basi kwa ujumbe huu, mpaka kufikia hapo tumesha namna ile tunapigana pigana chenga, Waswahili wanasema. Sasa si jambo zuri sana, sisi tunawaamini na tunawapenda, hebu watutekelezee yale, alafu mambo yawe sawa sawa.
Kwa hiyo mnawapa siku ngapi Yanga wawe wametekeleza hayo ambayo mnayahitaji?
Unajua sisi klabu yetu ndogo sana, na sisi kama chuo tumetoa vijana wengi kwenda Yanga, vijana wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo tutegemeane, tunapokubaliana jambo basi walitekeleze, tunapokubaliana jambo walitekeleze, nasi tuna sababu ya kusema hivyo. Kwa hiyo tusifikie hatua mbaya sana, kikubwa kwamba waangalie makubaliano yaliyofikiwa yanatekelezwa namna gani.
Naam, ni Tobias Kifaru Liga la Mbwike, moja kati ya wasemaji wa kongwe sana katika mpira wa Tanzania, msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar, na kwa muda wote huo na ukongwe wake huo amehudumu katika timu moja, au unasemaje mkongwe, si ndio?
Ni kweli.
Yes, amehudumu kwa muda mrefu katika timu moja ya Mtibwa Sugar. Wako wasemaji ambao amewahi kutoka huku akaenda huku, tunaona ni rekodi hiyo ambayo inashikiliwa na msemaji wa Young Africans wa sasa Haji Sunday Manara. Lakini bwana ameendelea kukomaa pale pale. Umemsikia vizuri Kifaru Edo Kumwembe.
Nimependa ulivyosema ni mkongwe, alipaswa kujua tabia za Simba na Yanga. Yeye pamoja na rafiki yangu Jamal Baisa walipaswa kujua tabia za Simba na Yanga. Nataka kuwalaumu Yanga kwa walichofanya, lakini nataka niwalaumu Mtibwa zaidi. Hawa ni rafiki zetu bwana, kwa hiyo tukawaambia tu hakuna mambo hayo bwana sasa hivi bwana.
Hamna urafiki katika masuala ya kazi.
Weka hela hii contract ya there brother. Weka hela hii hapa ndio uondoke na mchezaji. Sasa kama umeanza verbal agreement, dakika hizi sisi tunakusaidiaje? Kwa sababu Yanga walikuwa desperate kumpata Mshery.
Yanga hawakosi hela hiyo. Hata tawi la Yanga Morogoro na matajiri wa Morogoro tu pale mjini.
Wangelimaliza kule kule.
Hawawezi wakawa wanaidai Mtibwa wanadai Yanga shilingi milioni 100. Itakuwa ni hela hizi milioni 30, milioni 20, milioni hizo hizo za kawaida. Unashangaa kwa nini swala likuisha hapo hapo. Alafu Mtibwa wakawaamini Yanga kwa mdomo. I can tell you, rafiki yangu Mkule, nilikuwa nazungumza hapa majuzi hizi timu jinsi zilivyoacha madeni mengi nchi, mahoteli, mabasi na kila kitu.
Kwenye mahoteli.
Hadi hawa wachezaji wao wenyewe wa zamani watakwambia kuna hela fulani hatukuwahi kulipwa. Wao waliacha mpira wakina Mohamed Hussein na wengineo. Kwa nini unaamini katika maneno tu? Dunia ya leo hii unaamini katika maneno tu. Hiyo moja, lakini wameniangusha sana Mtibwa kwa kufanya swala hili kiurafiki, kwamba eti walikuwa wanamuhitaji sana. Wanapomhitaji sana tena ndio inakuwa vizuri sana kulipa. Ndio inakuwa rahisi kulipa.
Ulikuwa ni muda wao kupiga.
DRC
Kwanza ingetakiwa itoke cash money. Cash.
alikuwa yuko Kameruni.
Kwenye AFCON.
Kwa hiyo uhitaji wao ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hakukuhitaji uswahili wa mdomo tu kwamba bwana unajua tutalipa, tupeni kwanza. Yanga hawana shida hiyo ya pesa, I can tell you. Kuna timu tatu, Yanga, Simba, Azam. Kulipa shilingi milioni 30 kumpata mchezaji, hawajawahi kuwa na shida hiyo. Hata kwa emergency. Wao ndio watajua wataenda kukopa wapi kama wanamhitaji huyo mchezaji. Lakini isingehusu tena Mtibwa, wangemalizana nao pale pale. Kwa hiyo mimi Mtibwa wamenidisappoint kwa sababu mimi tabia ya hizi timu nazijua katika kazi
Wameingiza ushikaji katika kazi, kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
sana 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 sana. Yaani leo kuna vilio, kuna nini, lakini vile vile njia ya pili wanaoitumia media nini, sio press case FIFA. Ndio mambo ya kisasa, si mnawafundisha watu. Peleka case FIFA huko, Yanga wanakuwa docked point au mchezaji anarudishwa kwenye nani timu yake.
Hans, wewe unasemaje kwenye hili hapa? Najua tuna maswali ambayo tunajiuliza, pengine yanaweza yakawa yako kwa upande wa Mshery. Tuko na meneja wake hapa, ni official kabisa, kwa hiyo tunajua tutakuwa tunapata information katika kutoka kwa mtu sahihi kabisa, naye atatuambia. Pengine Kifaru ametufunga funga tu hapa.
Yeah. Mi nadhani mkongwe kazungumza vizuri sana. Kwanza ni issue ya ushikaji. Kuna mifano mingi sana. Sasa hivi soka linahitaji kwenda straight, hamna mambo ya urafiki sijui nini. Naweza nikawakumbusha labda issue ya Romelu Lukaku mwaka 2019 wakati anatoka Manchester United kwenda Inter Milan. Kuna bonus ambayo ilibidi Inter Milan wailipe ya paundi milioni 4. Na ukiangalia kwamba wenzetu wako serious pale, waliweka kipengele kwamba msipolipa tutafanya nini. Walikubaliana Inter Milan kwamba tutalipa pakubwa. Kwa hiyo ilipofika ule muda Inter wakawa hawajalipa. Manchester United walihitaji walipe paundi milioni 43 au wamchukue Lautaro Martinez. Siku iliyofuata Inter Milan walilipa pesa. Kwa hiyo unaweza kuona clause ambazo wanaziweka wenzetu kwa sababu hamna mambo ya uaminifu kwenye soka. Lakini kitu kingine nadhani Yanga waache kiburi. Kiburi mwisho wa siku kinaweza ikaja kuwaponza. Amezungumza mkongwe kwamba
Na wanasema kiburi si ungwana.
akazungumza kwamba kwenda FIFA. Yes, kwa sababu ukiangalia ibara ya 16 ya FIFA, FIFA Disciplinary Code, katika upande wa nidhamu, kama haujailipa timu ambayo inakudai, umemchukua mchezaji, unaweza ukashushwa daraja au ukapokwa points. Sasa sijui viongozi wa Yanga watawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao this time wanauona kama ubingwa ndo huo, alafu wanapokwa points, wanaupoteza ubingwa. Nadhani vitakuwa ni vita. Kwa mwisho wa siku inabidi waweze kutoa hicho kiasi cha pesa ambacho wanadaiwa. I think sijui atakuja kuzungumza meneja, lakini sio pesa nyingi sana kwa Yanga. Kwa jinsi ambavyo nimesikia sijui 50 million, sio pesa nyingi kwa Yanga.
Hata zingekuwa milioni 100.
Na kwa mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja amewapatia clean sheet 9. You can imagine clean sheet 9. Ina maana amekuwa na mchango mkubwa ndani ya muda mfupi. So wanahitaji kuilipa Mtibwa, na unajua moja kati ya vipato vya timu, kipato ambacho kinazingizia timu pesa ni mauzo ya wachezaji. So do you think Mtibwa atapata wapi pesa ya kuweza kujiendesha kama wametoa mchezaji na hawajaingiza pesa ambayo wanastahili kupata? So Yanga waache kiburi.